Kurasa za historia.
Ulimwengu umeumbwa na vitu vya kushangaza sana. Vipo vitu vya ajabu, vya kuvutia na hata vya kufurahisha. Miongoni mwa viumbe vilivyopo duniani ni sisi binadamu. Uwepo wetu katika mionekano tofauti ndio unayapa thamani maisha tunayoishi kila siku. Maumbile yetu hutofautiana sana kutokana na jinsi tulivyoumbwa. Wapo wanaume mahodari wenye nguvu kama za simba, misuli ya kutisha na maumbo makubwa sana. Lakini wapo pia wanaume wenye vitambi. Pia wapo wanawake wenye miili midogo na mikubwa. Lakini wapo wanawake wenye maumbile mazuri ya kuvutia kama wameshushwa hapa duniani. Lakini pia wapo wanawake waliojaliwa sana mithili ya muonekano wa wanawake wa kwenye Chachandu ya Duma TV. Karibu sana kwenye kurasa za historia. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari na naenda kukufungulia kurasa zinazowahusu wanawake wa Afrika na nchi zinazoongoza kwa wanawake wenye maumbile na shepo na makalio makubwa kuliko nchi nyingine. Kabla sijaanza kukusomea kurasa hizi, naomba nikupe hii hapa fupi kali. Mwanamama Michael Ruffinelli ni mkazi wa Los Angeles, Marekani, aliyewahi kuripotiwa na gazeti la The Sun la Uingereza kuwa yeye ndio mwanamke mwenye hips na makalio makubwa zaidi duniani akiwa na mzunguko wa zaidi ya futi 8. Umbile lake la inchi 100 linampa tabu hata kupita mlangoni kwake. Kwenye ndege huwa anahitaji nafasi ya watu wawili au zaidi ili aweze kukaa vizuri. Ukimuweka kwenye gari lako kama IST au Passo, utakuwa unalionea sana gari lako na kulipa tabu mno. Akitembea katika mitaa tofauti, watu husimama na kuanza kuangalia maumbile yake kwa kumpiga picha na kupiga miruzi isiyoisha. Lakini huku Afrika sio jambo la kushangaza hata kidogo, kwani kuna wanawake wenye maumbile bwana. Wapo wanawake wenye viuno vyembamba, mapaja mapana yenye nyama zilizojaa bila michirizi nyuma ya mapaja hayo, nyama zilizoshiba na kuenea kwenye viuno vyao, vifua vya uchokozi vyenye kusimamisha chuchu kwenye matiti yaliyojaa. Ndiyo sifa za mwanamke wa Kiafrika bwana. Uzuri wa wanawake wa Kiafrika ni kutokana na asili ya vyakula pamoja na mazingira yanayomzunguka. Wacha nikuletee nchi 8 za Afrika zenye wanawake wanaoongoza kwa mionekano mizuri zaidi. Yaani wanapotembea ni nadra sana kuacha kuwaangalia kwa kugeuka nyuma, kuwasindikiza hadi safari inapoisha. Ivory Coast au Cote d'Ivoire.
Kurasa za historia.
Pwani ya Ivory ina zaidi ya makabila 60, kawaida yamegawanywa katika tarafa kuu 5. Kila moja ya tarafa ina majukumu ya jadi kwa wanawake. Achana na masuala hayo, karibu ni kuelezee muonekano wa maumbile ya msichana wa Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Wanawake wa pwani wana vifua vipana kidogo, zenye kubeba matiti mepesi kabisa yaliyojaa maziwa matamu yenye lishe bora kwa mtoto. Viuno vidogo vilivyotawaliwa na mzigo mzito wa duara kwenye muonekano wa kuvutia kabisa. Miguu minene laini yenye wepesi uliopitiliza ndio muonekano mkubwa kabisa wa wanawake wa Cote d'Ivoire.
Kurasa za historia.
Liberia. Wanawake wa Liberia ni wazuri sana, wenye maumbo ya kuvutia. Wanawake nchini Liberia hawajulikani tu kwa uzuri wao, lakini pia kwa ujasiri na ushujaa wao. Mwaka 2003 walipambania amani ya wanawake huko Monrovia, Liberia, Afrika ya Magharibi, ambayo ilifanya kazi ya kumaliza vita vya pili vya Liberia. Achana na hayo. Macho ya mviringo, pua za Kinyarwanda, lipsi nyepesi zisizojaa, vifua vidogo vilivyobeba matiti mepesi yenye chuchu za mfano wa golori, matumbo yaliyoingia ndani na viuno vyembamba na mapaja makubwa yenye nyama laini na nyepesi mno zinazotetemeka kwa kila wanapotembea, ndio muonekano halisi wa mwanamke wa Kiliberia. Uganda.
Wanawake nchini Uganda ni wazuri sana na wenye maumbo ya kuvutia sana. Rangi halisi ya Mwafrika na ngozi imara zaidi ipo katika mwili wa mwanamke wa Kiuganda. Licha ya muonekano huo wa wanawake wa Kiuganda, lakini bado ndoa za mitaala zipo. Wanawake wa Uganda hawajulikani tu kwa uzuri wao, lakini pia kwa ujasiri mkubwa sana. Mnamo mwaka 1960, Baraza la Wanawake la Uganda liliongozwa na Edith Mary lilipitisha azimio linalohimiza kwamba sheria zinazohusu ndoa, talaka na urithi zirekodiwe kwa maandishi na kutangazwa kote nchini Uganda. Miili midogo iliyokuwa kwenye mpangilio wenye kuonyesha kila kiungo kina nuru iliyobarikiwa ni miili ya wanawake wa Kiganda. Macho yao yenye rangi nyeupe ya kuvutia, vifua vidogo na vyembamba kabisa. Ubavu wa kwenye paja wenye kuonyesha umbo zima la chini ya kiuno huwa liko sawia sana kwenye mwili wa mwanamke wa Kiganda. Huo ndo muonekano wake. Ghana. Wanawake wa Ghana ni wazuri sana, wenye mvuto. Ndiyo sababu watu wengi wanapenda sana kutazama sinema za Ghana. Shughuli zao ni ulezi wa watoto, kulima, ujasiriamali na hali kadhalika shughuli nyingine za kiuchumi. Katika nyanja za jadi, uwezo wa kuzaa watoto kwa wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuzaa watoto wengi huko nchini Ghana. Huku familia zinazoongozwa na wanawake nchini Ghana zimeongezeka sana na kuwa nyingi kuliko familia zinazoongozwa na wanaume. Tuachane na hayo. Wanawake wa Ghana ni mahodari wa kupika na ni wasafi sana, lakini wana mapenzi ya dhati, yani wakipenda wanapenda kweli. Miili ya aina zote inapatikana nchini Ghana. Wembamba wenye kuugawa mwili kuanzia mapajani hadi kiunoni. Furushi kubwa linalozunguka chini ya kiuno lililokuwa na ulaini wenye kuchezesha nyama hizo pindi wanapovaa hata nguo zinazobana, yani hata wakivaa majins wanaonekana tu. Nigeria. Wanawake wa Nigeria ni wazuri sana, wenye maumbo ya kupendeza. Kutokana na utofauti wa makabila na asili, majukumu ya mwanamke wa Kinigeria pia hutofautiana. Wanawake wa Kinigeria wana maumbo mazuri sana yenye kuteka akili za wanaume wengi. Wanawake wa Nigeria ni wenye miili midogo na mikubwa, na yote ina shepu za kueleweka. Sio shepu za ajabu tu kama shepu ya tangawizi. Nyama zinazofiti kwenye kila kiungo, viuno laini na vipesi pia vinapatikana Nigeria. Sura za duara zenye fremu nzuri kabisa ya kuweka muonekano mzuri wa sura, macho ya duara na lipsi za kuvutia zenye mpangilio mzuri wa kinywa. Pia wana miguu miembamba na ya kuvutia. Huo ni muonekano wa mwanamke wa Kinigeria bwana. Kenya. Wanawake nchini Kenya ni wazuri sana. Mazingira na tabia havitofauti sana na wanawake wa Tanzania. Wanawake wa Kenya wana maumbo yaliyo kwenye mpangilio unaofanya waonekane wa kuvutia kila siku. Japo makabila mengi sana yana asili ya wembamba, ila maumbile ya wanawake wengi wa Kenya yamekuwa yakionekana ni mazuri na ya kuvutia mno. Figa namba 8. Vifua vidogo na maumbo makubwa ya chini ndio sifa kuu. Ngozi laini na lipsi nyepesi zilizokuwa na rangi nzuri ya kupendeza. Ila wanawake wa Kenya ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii, hivyo wanapenda sana kupiga picha. Mionekano yao inawabeba na kufanya picha zionekane nzuri na za kuvutia. Pia wanawake wa Kenya hupendelea sana kupika vyakula vya asili. Tanzania. Hapa naomba nivute pumzi kidogo. Wanawake wa Tanzania ni wazuri sana na wenye kuvutia. Wana sura za kumnyanyasa kila mwanaume anayeteseka pindi anapotongoza. Wanawake na wanaume nchini Tanzania wana usawa kisheria. Serikali ilisaini mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake mnamo mwaka 1985. Haki ya mfanyakazi wa kike na likizo ya uzazi imehakikishwa katika sheria za kazi. Vimewafanya wanawake wa Kitanzania kuwa mashujaa na chachu kubwa mabadiliko chanya katika jamii. Hivyo mwanamke wa Kitanzania ni mwanamke shujaa. Achana na hayo, njoo nikuelezee maumbile na mwonekano wa mwanamke wa Kitanzania. Macho ya duara yenye nyusi nyingi ndiyo asili ya Mswahili. Lipsi zilizojaa nyama, vifua vya wastani hivi na matumbo ya kawaida, viuno vidogo vyenye kuyabeba makalio mepesi na mazito, miili yenye uzito mdogo wenye kubebeka. Wanawake wa Tanzania ni wazuri sana, wenye sauti nzuri na nyororo, ngozi laini pamoja na mwonekano mzuri unaowavutia wanaume wengi sana. Lakini wanawake wa Kitanzania ni kama wanawake wa Kenya. Mitandao ya kijamii ndo sifa yao kubwa. Lakini pia picha zao zinawabeba kuwaonyesha wazuri kutokana na muonekano wao. Wanawake wa Kitanzania ni wanawake wenye miandiko mizuri sana. Pia wapo wenye miili midogo, wembamba na wa kawaida. Mimi napendaga kuwaita vipenseli, yani wanawake wembamba wenye miili na figa nzuri kabisa tunayoita English figure.
Kurasa za historia.
South Africa au Afrika ya Kusini, mimi napenda kuiita Ulaya ndogo. Wanawake wa Afrika Kusini ni wazuri sana na wanaopenda sana kupaka manukato. Kilimo kikubwa cha maua kinapelekea utengenezaji bora na mkubwa sana wa manukato. Hivyo ukipishana na mdada wa Afrika Kusini utahisi upo katika moja ya pepo zinazokaliwa na watu ambao hawajawahi hata kutenda dhambi. Utatamani upishane naye kila wakati kutokana na harufu nzuri ya marashi waipendayo. Kabila la Kingoni lina asili ya Afrika ya Kusini, na ndiyo maana wapo Wangoni wengi wanaosema kuwa wao ndio kabila pekee lenye wanawake wazuri na maumbo makubwa ya kuvutia hapa nchini Tanzania. Wanawake wa Afrika Kusini wana ngozi nyororo sana na makalio makubwa yenye nyama zilizotanuka zilizoenea juu hadi chini. Miguu ya bia yenye uzito mdogo kabisa wenye kushibisha kila jicho linaloiangalia. Pia hupenda sana kupika vyakula vitamu sana. Ila ni wavivu bwana wanawake wa South Africa. Wengi wana miandiko mizuri, lakini ni wazuri sana kwenye mambo ya mitindo. Makabila mengi Afrika Kusini yamechanganyika, hivyo watoto machotara wapo tele, ni wewe tu kwenda kuwatafuta. Lakini sifa kuu ya wanawake wa South Africa ni wapo vizuri sana kitandani. Lakini ufundi wa kitandani ni sifa kubwa ya mwanamke wa Kiafrika. Yani nchi zote za Afrika wanawake wao ni watamu sana wakiwepo kitandani. Hizi ni kurasa za historia. Niliyekuandalia na kukuletea simulizi hii naitwa Abdulaziz Shomari, Instagram Dulaziz, na mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki anaitwa Mshikaji IJ, Brand ya Ghetto. Brand ya Ghetto. Usisahau kusubscribe Duma TV ili uendelee kupata updates zote kutokea hapa. Hakika utaipata burudani isiyoumiza kabisa. Duma TV, furahia burudani.
Kurasa za historia. Kurasa za historia.